Ukiona mambo yako yanaharibika mara kwa mara, unapanga vitu vinavurugika, unaandaa mambo fulani hayafiki mwisho, unaweka malengo fulani hayatimii, ujue una vita ya malengo au maono. Ni vizuri kabla ya mambo yote umfanye Mungu kwa kwanza, maana imeandikwa, mtangulize Bwana katika kila jambo na mengine yote mtazidishiwa. Mungu anataka awe wa kwanza kwenye mambo yetu. Basi ni vizuri kukabidhi mbele za Bwana malengo yako, mipango yako na kila ambalo unatamani Mungu aweze kusaidia. Duniani tunayo dhiki na vita ni sehemu ya maisha ya mtu anayeelekea mahali. Nikutie nguvu ya kwamba usiogope. Kupigwa vita, kupata upinzani na mambo kuharibika sio mwisho wa safari ambayo Mungu amekupatia. Kuitimiza ndoto yako sio rahisi. Unahitaji kupambana na unahitaji kujitenga na baadhi ya vitu, watu na hata vitu vingine ambavyo ni muhimu kwako. Kuna wakati itakubidi utenganike navyo ili uweze kufikia ndoto zako au maono yako. Niseme nawe ya kwamba Mungu anakupenda na kuwazia mema, lakini anatamani kwanza umpe heshima yake, kwanza umpe nafasi yake. Wakati huu sasa, kabla hujaanzisha mambo yako, mipango yako na hata ratiba ulizoziweka mbele yako ambazo unajua bila Mungu huwezi kufika mwisho, basi mfanye Mungu kuwa kwanza kwenye mambo hayo. Mtangulize Mungu kwenye njia zako, mtangulize Mungu kwenye mambo yako yote, mfanye Mungu awe wa kwanza. Na kama kuna mambo ulianza peke yako, ulitumaini akili zako mwenyewe, ukasahau kumpa Mungu nafasi, basi ni wakati wako kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Na kuomba Mungu ukawe pamoja nami katika mwanzo wa kila nalolifanya, ukawe hekima kwenye maisha yangu. Tunatambua kwamba umuhimu wa hekima kwenye maamuzi na mipango yetu ni jambo muhimu sana, kwa sababu hekima ni zaidi ya yale ambayo tunayatarajia kuyapata. Omba hekima ya Mungu ikuongoze, hekima ya Mungu ikushauri, hekima ya Mungu ikuwezeshe kufanya mambo ambayo yanaweza kuwa na msingi na yanaweza kuwa na matokeo makubwa kwenye maisha yako. Inua imani yako sasa, niombe pamoja nawe. Mungu, tumekuja mbele zako. Naungana na mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake, mwingine anasikiliza kwa njia ya simu, mwingine kwa njia ya TV na mwingine kwa njia ya radio. Bwana ameinua imani yake, nami naungana naye kwa njia ya imani. Na kuomba Mungu, pengine kuna mambo alianza peke yake akafeli, akafika mwisho akaanguka. Mungu sasa amekuja kuanza upya na wewe. Naomba Bwana ukatangulie kwenye jambo hilo. Kama jambo hilo Bwana ni la hasara au la uharibifu, Mungu naomba ukafanye sababisho lolote lile, ukweli ukajulikane na mambo yakafahamike. Na kama jambo hilo Bwana litakuwa ni la baraka, basi Mungu naomba ukatangulie mwenyewe, ukaachilie amani, ukaachilie kibali, kafike mwisho. Nami napinga na kupindua kila mipango ya shetani ambayo inafanya mtu huyu ashindwe kufikia malengo yake. Kuna mtu ambaye ananisikia wakati huu, anaanzishaga mambo yake vizuri lakini huwa hayafiki mwisho. Anaanzaga mambo lakini hayafiki mwisho. Anaanzisha hichi hakifiki mwisho. Anajaribu hapa hapafiki mwisho. Kila akitaka aone matokeo na matunda ya mambo aliyoanzisha, anaambulia kupata matatizo na hasara. Wakati huu Mungu ninakuomba, kabla ya kupata hasara, kabla ya kujutia, Mungu muongoze. Mungu mpe uwepesi, msaidie Bwana aweze kujicontrol katika malengo aliyokuwa nayo. Mwingine ana malengo fulani kwa jambo fulani ambao ni malengo ya muda fulani au muda mchache, muda mrefu. Mungu naomba ukasimame mwenyewe, ukampe utulivu, ondoa kila roho chafu, ondoa kila vitu kuingiliana. Mwingine akiweka malengo yakitaka atimie tu, kuna mambo yanakuja yanavuruga kila kitu na kuanza tena moja. Hiyo roho chafu ya kuvuruga vitu na ikemea. Hiyo roho chafu ya kuanzisha mambo moja na iondoa kwako, ikuachie kwa jina la Yesu. Kwa lote ambalo Mungu atakupa kibali cha kulianzisha kwa wakati wa Bwana na majira ya Bwana, Mungu akusaidie kikatimie. Na kuombea Mungu akupe neema kuona matokeo, ya kuona matunda ya mambo ambayo unayaanzisha. Nakataa hasara kuingia mara kwa mara, nakataa kupata hasara kwenye mambo yako, nakataa aibu inayosimama mbele yako, nakataa machozi unaoliaga kila kipindi, na yaondoa kwa jina la Yesu. Mungu atangulie mbele ya njia zako, Mungu atangulie mbele ya mambo yako yote. Mungu akupe kiu ya ibada na kuomba. Mungu akupe wepesi wa kutambua baya na jema. Kila ambalo ni baya, Mungu akupe wepesi wa kukubaliana nalo liweze kuondoka. Nakataa roho za uchungu, nakataa roho za mashambulizi, mafatilizi, mapatilizi zishindwe kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi, kila uharibifu unaopandwa juu yako na upinga na kuharibu, uharibike kwa jina la Yesu. Kila mtesi anayekuinukia ili kukuzuia usione matokeo, kila wakuu wa anga wanaosimama kuzuia usione matokeo, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, washindwe kabisa, watoke kabisa, waharibiwe mbele yako, njia zao zikawe kiza na utelezi, warudishwe nyuma, wafedheheshwe kwa jina la Yesu, wawe kama makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe alama njema, na kuombea Mungu akutunze, naombea maono yako, Naombea maono yako ambayo umeyaweka, Mungu ayasaidie. Weka ulinzi, weka makerubi wa kiroho waweze kulinda maono hayo, wayatunze yasiharibiwe, wayatunze yasiliwe, wayatunze yasipotee, wayatunze yasipeperuke katika jina la Yesu. Mungu akupe utulivu, Mungu akupe hekima, Mungu akupe ujasiri. Kama ulivyomkabidhi Bwana maono hayo, endelea kumwambia Bwana, nakabidhi mpango fulani, nakabidhi malengo fulani, nakabidhi mwanzo wangu fulani. Huo mwanzo wako ukawe ni mwanzo wenye matokeo mazuri, ukawe ni mwanzo mwema, ukawe ni mwanzo mzuri katika jina la Yesu. Haijalishi umeanza kwa uchovu, haijalishi umeanza kwa vita, lakini Mungu akusaidie hicho ulichokipanda na kuombea kikalete matokeo, kikawe mbegu na matokeo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akusaidie, Mungu akupe wepesi, Mungu akupe kibali, akupe neema, akupe ushindi. Mahali ambapo ulikuwa unashindwa unakwama, Mungu akufanye uwe mshindi kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Rudia rudia maombi haya, ondoa hofu, ondoa mashaka, utaona malengo na mipango yako inakamilika kwa wepesi. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe.